Na kuanzia mwezi huu boti za uvuvi za China zinaruhusiwa kuingia katika maji katika ufukwe wa Somalia. Hii ni baada ya kupatiwa vibali vya serikali ya Somalia mwezi uliopita. Mamlaka za Somalia zinasema kwamba vibali hivyo vitapunguza uvuvi haramu unaofanywa na watu kutoka mataifa ya kigeni na vilevile utainua uchumi wa taifa. Lakini wavuvi wa Somali wana wasiwasi kuwa meli za China zitamiliki biashara hiyo. Patrick Nduwimana anasoma taarifa kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Somalia ina takriban urefu wa kilomita 3300 katika ukanda wa pwani wa Afrika. Kwa miongo kadhaa, taifa hilo maskini limetaabika kulinda ufukwe wake dhidi ya wavuvi haramu wa kigeni. Mwezi Januari, Somalia ilianza kutafuta suluhu ya kutoa leseni kwa boti 32 za Somalia. Omar Abshiro ni waziri msaidia wa uvuvi wa Somalia, anaeleza zaidi.
Marka maadaama baddeenna si sharci darro lagu kalluumaysanayay.
Kwa vile kumekuwa na harakati zinazofanywa kinyume cha sheria za uvuvi kwenye eneo la maji yetu na wavuvi haramu wa kigeni, tunajaribu kutatua suala hili kwa kuhalalisha ili wasiendelee kuiba.
Meli za kigeni kwa muda mrefu zimeingia katika maeneo ya bahari huko Somalia na kufanya uvuvi haramu au kwa kutumia vibali bandia vinavyouzwa na maafisa wala rushwa. Abshiro amesema gharama rasmi za uvuvi wa China zitaipatia nchi zaidi ya dola milioni 2 kwa mwaka. Lakini mvuvi wa ndani mwenye umri wa miaka 40, Muse Mao, anahofu kwamba China sasa imepata kibali cha kumiliki biashara hiyo.
Marka hore waxaan dhib ku qabnay maraakiibta shirkadaha.
Tayari tulikuwa tunataabika na uvuvi haramu unaofanywa na wageni. Sasa tena serikali yetu inatoa vibali kwa makampuni ya kigeni ambayo yana vifaa bora na mifumo mizuri kuliko tulionayo sisi. Hatuwezi kushindana nao.
Maafisa wa Somalia wanasema watalinda wavuvi wadogo wa ndani kama vile Mao kwa kufuatilia kwa karibu kile wanachofanya wavuvi wa China na haitaruhusu kufanya operesheni karibu sana na ufukwe.
Nuuca loo ogolaaday inuu ka kalluumaysto waxaa lagu sheegay toonaha.
Tumeelezwa kwamba boti hizo zitakuwa zinalenga samaki aina ya tuna, lakini kuna hofu kuwa zitakuwa zinakiuka eneo letu rasmi la biashara, hali ambayo italeta mzozo wa kiuchumi na jumuiya yetu ya wavuvi.
Mwongo mmoja uliopita kulikuwa na mzozo na wavuvi wa kigeni uliopelekea wavuvi wa Somalia kuwa maharamia wanaoteka boti ili kupata malipo ya fidia. Uharamia umeshuka baada ya kupata doria za kigeni na meli za usalama. Boti hizo za China zilizopewa kibali zinatarajiwa kuwa na ulinzi pia. Patrick Nduwimana, Sauti ya Amerika,